Unapoingia kwenye wodi hizi katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, unasisimukwa kwani kila aliye hapa amevunjika ama amekatwa mguu au mkono. La kusikitisha mno ni kuwa ajali hizi zinaongezeka kila siku na wahusika ni watu wenye umri mdogo na ambao wanategemewa na jamii zao.
Na kwa vile sasa mguu imeshafunjika, itakuwa ni vigumu sana kwenda kutafuta. Itanichukua muda mrefu, na kazi yenye huwa nafanya lazima nitumie miguu.
This industry should be regulated so that we have a minimum age of the riders.
Kulingana na hospitali hii, wao hupokea zaidi ya wagonjwa 10 kila siku, huku idadi kubwa ya majeruhi wakisalia walemavu milele. Tunakutana na mama huyu na alipata ajali wakati lori lilimwangukia na likamkata miguu yake yote kando na kumpoteza mwanawe katika ajali hiyo.
Vile ilikuja tu nikajaribu kukimbia nikaanguka, ikanifinyia hapo. Sasa nilikuwa nimeambia daktari awaniwache hata niende hivi vile niko, niende niwasaidie watoto juu niliwaacha watoto wadogo wawili.
Wodi hizi zimejaa hadi wagonjwa wanalala wawili kwenye kitanda kimoja ili mradi tu wahudumiwe. Asilimia 60 ya ajali hizi huchangiwa na pikipiki, huku washikadau wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kupunguza pikipiki barabarani ama kuwapa mafunzo ya kutosha waendesha bodaboda.
You go to Moi Teaching and Referral Hospital, a whole two wards have been set aside for accident victims. At times, you don't even find space at the casualty.
60% of the patients in the wards are from motorbike accident.
I think we must enforce the law.
Hospitali hii inakiri kuwa ni mzigo mkubwa wa kifedha kuwatibu majeruhi huku wakichukua muda mwingi kupona. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.